Karibuni tena penzi kwenye video nyingine, mimi Bariki, natumaini hamjambo, mkazima afya, msijambo. Na leo tunakuja kutoa weusi kwenye kwapa, kwa sababu watu wengi wameniuliza jinsi gani ya kutoa weusi kwenye kwapa, na of course na mimi makwapa yangu ni meusi, na kama una kwapa jeusi sio kwamba uko mchafu uko nini, ni kwamba mtu uko hivyo. Sisi watu weusi tuko hivyo, saa nyingine inakuwa ni joto, inakuwa ni deodorant ambazo tunapaka, kuna kemikali nyingi humo, ndio maana mtu anakuwa hivyo. Na usipofanya scrub, usipoosha vizuri, of course unakuwa mweusi kwenye kwapa. Kwa hiyo leo nitakuja kuonyesha vitu ambavyo mimi nimefanya vimenisaidia, na zamani nimekuwa nikifanya vitu vingi ili kutoa weusi kwenye kwapa ili nje niwaonyeshe, lakini nilikuwa sijawahi kupata jibu, ndio maana sijawahi kuonyesha video ya kutoa weusi kwenye kwapa na vitu kama hivyo. Na mimi nataka nikuonyeshe kitu kwa kinafanya kazi. Mimi mwenyewe nimeshajaribu kwenye mwili wangu kwa kinafanya kazi. Kwa hiyo hiki kitu ambacho nakuja kuonyesha, japo kwapa langu alijawa 100% yani kabisa, yani kutoa weusi, lakini naona limeanza kubadilika. So nitakuja kuonyesha vitu gani ambavyo nafanya, labda na wewe utakuja ujaribishe na utaniambia kama imekusaidia au haijakusaidia. Na kingine wapenzi, naomba kuambia kwamba kama una weusi kwenye kwapa, usizani utakuja kutoka ndani ya siku moja, ndani ya siku mbili, hapana. Utakuja kuchukua muda. Kumbuka umekuwa muda mrefu ule weusi kwenye kwapa, okay? Umekuwa muda mrefu na utakuja kuchukua muda kutoka. Kabla tujaendelea kwenye hii video, naomba usubscribe kama hujasubscribe, na naomba usahau kubonyeza kwenye aka kengele, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa nini hawapati video zangu wakati wamesubscribe. Kwa hiyo bonyeza kwenye aka kengele, hata kama ukibonyeza kwenye aka kengele, lakini kuwa unakuja mara kwa mara kwenye channel yangu ili kuona kama nimetoa video mpya, okay? So weusi kwenye kwapa wapenzi. Na tutaanza na kufanya scrub. Scrub ni muhimu sana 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 kama una weusi kwenye kwapa, okay? So nitakuja kutumia kahawa, of course, nitakuja kutumia kahawa, na kahawa yangu ni hapa ambayo imeshasagwa tayari. Kama una kahawa ambayo imeshasagwa, unaweza kuchukua kahawa, yani kahawa kabisa ukasaga wewe mwenyewe, au ukanunua zile kahawa za dukani, okay? Kahawa yote ile ni nzuri sana ambayo imesagwa, iko kama unga, na mimi kwangu inachenga chenga kidogo, lakini sio sana, okay? Kwa hiyo kahawa yoyote ambayo unaweza kusaga mwenyewe, ambayo unaweza kununua dukani, ni nzuri sana kutumia kufanya scrub. Ni nzuri sana hii kahawa, inasaidia kufanya scrub, inasaidia kutoa weusi pia kwenye kwapa, okay? Na kitu kingine ambacho tutakuja kutumia ni baking soda ambayo iko hivi, unaona? Isome vizuri, iko hivi hapo. Na kama uko Tanzania, hii baking soda ni ile chapa mandazi, ile ambayo imeandikwa hapo Simba, okay? Ndio unaweza ukatumia kama uko Tanzania. Hii hapa. Na tutakuja kutumia kijiko kimoja cha chai cha baking soda yetu. Ni nzuri sana, inasaidia kutoa weusi kwenye kwapa, sio tu kwenye kwapa, kwenye mikono, kwenye miguu, kama mtu ana weusi kwenye kwapa. Na hii scrub ambayo nakuja kuonyesha unaweza ukaitumia sehemu yote ile ya mwili wako, okay? Na hii hapo ndio kiasi ambacho tunakuja kuweka, na hii kahawa ni kijiko kimoja cha chai pia. Kwa hiyo kahawa kijiko kimoja cha chai na baking soda kijiko kimoja cha chai, changanya humo. Na pia utakuja kutumia mafuta ya nazi. Kama unavyojua napenda kutumia mafuta ya nazi kwa sababu ni mazuri sana, yanasaidia sana kutoa weusi kwenye kwapa, yanasaidia pia hii sehemu ibaki inalainika, na mafuta ya nazi yana antibacteria, kwa hiyo yanasaidia kutoa bakteria pia. Kama unavyojua kwenye kwapa tuna sweat sana, tunakuwa tuna bakteria, vitu kama hivyo, okay? So nachukua kijiko kimoja kama hivi cha mafuta ya nazi, naweka kwenye mchanganyiko wangu, okay? Kimaliza nachanganya kila kitu ambayo ni kahawa na baking soda na mafuta ya nazi. Na kama una mafuta ya nazi unaweza kutumia mafuta ya mzaituni wapenzi. Ya, ni mazuri sana mafuta ya mzaituni pia unaweza ukatumia. Okay, sio lazima mafuta ya nazi, hapana. Na mafuta ya nazi mimi nakushauri kila siku nasemaga tumia mafuta ya nazi ambayo yameandikwa ni 100% mafuta ya nazi. Unasikia harufu yake ni mafuta ya nazi, sio mafuta mengine unasikia harufu yake sio mafuta ya nazi. Kwa hiyo hakikisha ni mafuta ya nazi 100%, na kama huwezi kupata mafuta ya nazi tumia mafuta ya mzaituni, okay? So changanya kila kitu hivi kama unavyoona, na ushamaliza, na ngoja nionyeshe kwapa langu jinsi ilivyo. Hii ndio kwapa ambalo nimekuwa nikifanyia mazoezi. Si mnaona, hii ndio kwapa ambayo nimefanyia mazoezi sasa hivi. Mimi naona lina tofauti na hili lingine, japo sio tofauti sana sana sana, na hili lingine liko hivi. Si mnaona hili ni jeusi ambalo sijalipaka, sijalifanyia scrub yoyote ile, hapa ni jeusi kutokana na ile hapa. Si mnaona hili limeanza kubadilika, ili bado. Kwa hiyo mnaona, na hii scrub nimekuwa nimetumia kama mara 5 na imeanza kuwa hivi. Kwa hiyo angalia hadi mwisho ili uone kila kitu ninavyofanya. Okay, hakikisha unaosha kwapa lako vizuri na sabuni na dodoki, unaosha vizuri na sugua, unatoa uchafu wote kwanza. Mimi huwa naifanya nikishamaliza kuoga, okay? Kwa sababu naenda kuoga na natoa kila kitu, naoga vizuri kila kitu. Na of course sifanyi scrub na nguo. Okay? Nikishamaliza kuoga nakuja hapa natengeneza scrub yangu na paka kwenye Kwapa langu hivyo, nakuwa nimejifunga tu taulo huku, nakuwa sina nguo na siwezi kukaa bila nguo kwa sababu naonyesha nyie maneno mengi, okay? So kwapa lako kama hivi jinsi ilivyo, na angalieni vizuri ili kwapa jinsi ilivyo na ili sio tofauti, ili jeusi sana, ili limeanza kutakata. Nachukua scrub yangu ambayo nimechanganya, natumia tu mkono hapo, alafu naanza kusinga hivi. Okay? Anza kusinga kila sehemu. Na huwa mimi natengeneza hivi kidogo ili isibaki nyingi sana. Saa nyingine ikibaki naweza kuscrub mikono, naweza kuscrub miguu. Napenda kutengeneza mpya kila siku, ndo nasikia kama vile iko fresh zaidi kuliko kuiweka. Saa nyingine labda ujisikii kufanya scrub, ikikaa huko wiki nini hujaitumia. Kwa hiyo ndio maana napenda kupima kiasi kidogo sana. Na huwa nafanya hii scrub, sikia vizuri, nafanya hii scrub yani nafanya kama mara tatu kwa wiki au mara nne kwa wiki. Kwa mfano leo simefanya, kesho sifanye, okay? Nafanya kesho kutwa hivyo. Kwa hiyo nafanya yani baada ya siku moja. Yeah. Na hivi nafanya baada ya siku moja kwa sababu kwapa langu bado ni jeusi, nahitaji kuwa yani linahitaji kuwa vizuri, litakate liwe jeupe au litoe huu weusi, okay? Ya, na hapa likishakuwa jeupe, yani likishatoa weusi, nitakuja kuacha kufanya hivyo kama mara tatu au mara nne. Nitakuwa nafanya labda mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Okay? Endelea kusugua hivi kama vile unasugua ili kama kuna nanili ngozi ambayo imekufa, bakteria, kila kitu vitoke. Okay? Sugua kwa sababu mtu anakuwa mweusi hadi huko hivi. Okay? Unaona? Hivyo. Okay, na ukishamaliza kusugua kama hivi, tutakaa dakika 15. Kaa dakika 15 kabla hujaisuuza scrub yako, okay? Lakini endelea kusugua sugua mara kwa mara, okay? Hivyo. Okay, so utakuja kukaa dakika 15 afu baadaye nitakuja kuonyesha napaka nini nikishamaliza kufanya hii scrub. Kwa hiyo angalia mwisho uone vitu gani ambavyo napaka nikishamaliza kupaka scrub yangu, okay? Yeah, kwa hiyo nitaenda kusubiri dakika 15 afu nitakuja kuonyesha jinsi ilivyokuwa na nini ambacho napaka nikishamaliza kupaka scrub yangu, okay? Na hii saa nyingine ikibaki, mara nyingi kama nilivyosema, unaweza kufanya scrub kwenye mikono, usoni pia unaweza ukafanya kama mtu huna ngozi ya mafuta sana, okay? Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa naifanya usoni, lakini leo nakuja kufanya mask nyingine, sitaiweka usoni. Kwa hiyo mara nyingi huwa naifanya miguuni, mikononi, na kama mtu una vinywelea, una miguu ambayo sio milaini, sio tu miguu kwa chini huku, yani kwa juu vinywelea vinini, unaweza kufanya scrub, itakusaidia sana, okay? Kwa hiyo tutaona baada ya dakika 15 nikishamaliza kusuuza kwapa langu. Mnavyo nakuja kupangusa kutoa hii nanyika au kila kitu kwenye kwapa, na mara nyingi huwa narudi kusuuza na maji kwenye yani bafuni, lakini leo napangusa hivi tu kutoa weusi. So nakuja kupangusa kama mnavyoona, alafu nitaonyesha baadaye. So wapenzi, kama mnavyoona nimeshamaliza kusuuza kwapa langu, na hii scrub inaweza ikakuwasha kidogo kwa sababu vinywele vyako vinakuwa bado vimefunguliwa kwa sababu umefanya scrub. Kwa hiyo isije ikakupa shida sana kwamba inakuwasha sana, iwe inawasha kidogo lakini baadaye inaishilia. Na baadaye nikishamaliza kufanya scrub yangu kama hivi nilivyomaliza kusuuza, nachukua kipande kidogo tu cha limau au ndimu kama hivi, alafu napaka kwenye kwapa langu. Okay. Napaka tu kwenye kwapa langu, na hapa inaweza ikakuwasha pia hii ndimu au limau kwa sababu vitundu vyako bado vinakuwa vimefunguliwa, okay? Lakini baadaye ni uchungu tu kidogo unaisha hapo hapo. Okay, paka kama hivyo. Na limau ndimu ni nzuri sana kutoa harufu kwenye kwapa, kutoa bakteria. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikipaka hivi, simefanya scrub usiku, sipaki deodorant tena, na kwapa langu halitoe harufu. Kwa hiyo kama una kwapa linanuka sana, kuwa unapaka limau au ndimu, inasaidia pia kutoa weusi, inasaidia kutoa bakteria, inasaidia kutoa harufu harufu kwenye kwapa. Kwa hiyo paka kwapa lako kama hivi ndimu, na hii ndimu huwa naipaka leo, kwa mfano nimeipaka na kesho naweza nikaipaka, yani naipaka kama vile kila siku, na ndio inasaidia pia kwapa lako kuacha kuwa jeusi sana, okay? Kwa hiyo hakikisha ukishamaliza kufanya scrub niliyokuonyesha ya kahawa na baking soda ya chapa mandazi Simba na mafuta ya nazi au mafuta ya mzaituni, ukishamaliza kufanya scrub yako ukasubiri dakika 15 zikaisha, ukasuuza, unapaka limau au ndimu, na limau yenyewe hatuisuuzi, tunaiacha ni kama deodorant vile, na pia inaendelea kusaidia kutoa weusi kwenye kwapa, okay? Na hii scrub wapenzi, usije ukaifanya kama ndio umenyoa kwapa lako hapo hapo, kwa sababu itakuja ikuwashe. Na kama unavyoona bado mimi kwenye kwapa langu liko jeusi sana kwa sababu kuna nywele, na ndio maana unapaswa ufanye hii scrub. Ukifanya scrub umenyoa nywele, umenyoa hizo nywele Za kwenye kwapa itakuja kuwasha sana sana sana, kwa sababu vinywele vyako vinakuwa bado vimefunguliwa. Kwa hiyo hakikisha unapokuja kufanya scrub unakuwa haujanyoa nywele zako za kwenye kwapa, okay? Yaani ukishanyoa nywele zako, kwa mfano umenyoa leo nywele, fanya scrub baada ya wiki moja, okay? Nywele zako zikishaanza kuota vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha na kusisitiza, kwa sababu usije ukaanza kuwasha ukasema sikuambia. Na kingine, hii scrub unaweza ukaifanya kutoa weusi kwenye mapaja. Okay? Unaweza kutoa weusi kwenye mapaja, lakini usije ukasogea sana sana karibu na sehemu za asili kwa mfano, kwa sababu sio vizuri. Okay? Kwa hiyo wewe toa weusi kwenye mapaja, lakini usisogee huku juu. Huku juu sana, hapana. Weusi kwenye mapaja unaweza ukatoa, au weusi kwenye sehemu yote ambayo unataka, lakini hakikisha usiingie zile sehemu ambazo zipo sensitive, okay? Yeah. Kwa hiyo wapenzi, ndio hivyo ambavyo mimi nimetoa weusi kwenye kwapa, na nitaendelea kufanya scrub, nitaendelea kufanya scrub mara kwa mara, mara tatu kwa wiki au mara nne kwa wiki mpaka pale weusi utakavyopungua. Na ukishatoka nitaendelea kufanya mara moja mara mbili kwa wiki, kwa sababu ni muhimu sana kufanya scrub kama unataka kutoa weusi kwenye kwapa. Kwa hiyo hata kama kwapa lako halina weusi sana, kwa hiyo hakikisha unafanya scrub mara moja kwa wiki na paka limau hivi. Ukishamaliza fanya scrub yako, okay? Na kesho yake unaweza ukapaka, yani endelea kupaka tu limau kila siku ya Mungu, lakini saa nyingine pumzika kupaka limau kwa sababu inaweza ikafanya ikakuwasha, okay? Saa nyingine usipake limau, unaweza ukafanya tu scrub bila kupaka limau pia inawezekana, okay? Kwa hiyo wapenzi, ndio hivyo kwa leo. Usahau kusubscribe na usahau comment, usahau kutoa maoni yako wewe kama una vitu vingine ambavyo unafanya kutoa weusi kwenye kwapa, utuambie huo unafanyaje, okay? Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo wapenzi, tutaona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.